Naam, waligani wetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri tunakutana hapa Fety Media kwa lengo moja tu la kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto, zile update tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunakutana nazo, basi moja kwa moja tunaenda kupata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi nikumbushe kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutani on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Yako mengi ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Cha msingi ni wewe kuungana na sisi kuanzia saa hii hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tuna sign out. Yako mengi yalitokeza kwa wiki hii nzima kuelekea mfungo, kuelekea mifungo, kwa sababu pia kuna Kwaresma, pia kuna mfungo wa Ramadhani. Yote ya yote ni mifungo tu, lakini kabla ya mambo bwana, mambo mengine yakaibuka. Mji ukachangamka kwa dakika fulani hivi, mpaka sasa hivi mambo yamezidi kuwa moto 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 sana. Nikwambie nisikupeleke mputa mputa, acha niendelee kukumbushia mambo ambayo tuko nayo kwa Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na mambo mengine kede kede. As you know, katika season ile ya masuala fulani ya politiki, political wanakuambia wenyewe wataalamu masuala ya kisiasa. So all of them utakwenda kupata hapa Fety Media. Wewe ni kuungana nasi sambamba time yako yote kwa ajili ya kuhakikisha unaenda kupata mambo hayo moto moto. Usisahau kabisa kusubscribe, kushare links kwa marafiki wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kina happen mitaa hii hapa ya Fety Media. Kubwa ni kwamba baada ya usiku wa kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili katika platform ya kuibua vipaji kwa vijana almaarufu kama BSS, miongoni mwa judges, miongoni mwa majaji ambao wanajudge hii platform hiyo ya kutafuta vipaji, Master J akajikuta ameingia sehemu ambayo sio. Ni baada ya kauli yake ambayo iliambatana na usiku wa tuzo za Trace Award ambazo zilifanyika kule visiwani Zanzibar. So akazungumza wasanii wa Tanzania hakuna ambao wanaweza kumfikia kwenye live msanii Bien kutoka Kenya. Akauliza pia vipi kuhusiana na Willy Paul, akasema Willy Paul just takataka tu. Aweza kafika level za Sauti Sol pamoja na Bien. So conversation ilikuwa imeanzia hapo. Watu hawakutaka kumwacha plain, wakaamua endelee kumsogeza pia kutokana na ile sakata ambayo lina muhusu msanii wa muziki kutoka hapa nchini kwetu Tanzania baada ya yeye kuto kuperform katika jukwaa hilo la Trace Award. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini pia Master J naye hawakumwacha hivi hivyo, wakamuulizia vipi unadhani why Alikiba alishindwa kuperform siku ile ya Trace Award, Trace Award I mean. Master J akaendelea kwa msimamo wake ule ule mpaka akaenda akavuka nje kabisa ya mstari kwamba Alikiba ni msanii banapua tu, akashindane na wasanii hao wa Bollywood huko ambao wanakuwa wanaimba nyimbo huko India na nini na nini. So kuna vitu vingi alikuwa amevizungumza which is kwa shabiki au kwa Alikiba mwenyewe akulichukulia poa kabisa. Na mwisho wa siku Alikiba kama Alikiba akasema we usinitanie kabisa, nakupandia hewani, nakupa makavu yako, afu tunaingia katika mfungo wakati tushamalizana na mambo ya zamani. Sitaki eti nikuwekee kiporo mpaka huko mwezi April, sijui nitafika au sitofika. Kwa hiyo mtu mzima Alikiba bwana alishuka na kwenda kuandika ya moyoni yakimlenga mtu mzima Master J, J Master. Umeona? Akaenda pale, akaenda kabisa kwenye post ya kuweka maybe ni Insta story, akaenda kwenye post kabisa na kuandika haya na nukuu. Anakwambia umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio yani kama wewe vile ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Tunapokuheshimu unaporopoka sana siku hizi? Umesahau brandi yako iliyotengenezwa miaka mingi. Unahitaji kunyamaza. Sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Umeona? So Alikiba alidondoka kivyo, lakini kwa faida ya wewe mdau ambaye hujasikiza vizuri, pengine imesoma kwa unajua mimi binadamu sitaweza nateleza, acha nirudie tena. Na nukuu kama alivyoandika Alikiba King mwenyewe kutoka Kings Music pale, anakwambia umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndiye wa kupandisha watu daraja katika maisha.
Mabadiliko yako ya akili umeweka hadharani. Unataka tujisikie vipi tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau wanakuambia umesahau brandi yako uliyotengeneza kwa miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri ukisema utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana unakosa heshima siku hizi. Baadhi unayofanya sio mazuri na sifa hiyo sio njema. So Alikiba alidondoka na kuzungumza hivyo, lakini baada ya Alikiba tu kushuka na kuzungumza ya moyoni jinsi gani ameguswa na kile kilichozungumzwa na Master J kama comment kwake. Baada ya kufanya hivyo tukaona Team Kiba ikaja juu, lakini sio Team Kiba tu, kuna baadhi ya watu pia ambao na wao wamekuwa hawajataka kuvumilia yale ambayo yanakuwa yanaendelea, especially kutoka kwa Master J kuendelea kuwatusi wasanii wa music hapa nchini kwetu Tanzania. Tunamwona mwanadada Riyama Ally kama bongo movie artist pia akazungumza ya kwake, lakini licha hivyo alisimama pia upande kama kumprotect bosi wake. As you know, Riyama Ally ni mtangazaji wa Crown FM. Tunaona kina Mwijaku na wenyewe wakaja wakazungumza mengi zaidi, lakini wengi wakaenda kukazia pale pale kwenye masuala fulani ya upinde na kika hashtag upinde na vitu vingine kama hivyo, which is sio vizuri, lakini sometimes inapobidi wacha ibidi tu, kwa sababu Alikiba always amezoea kuwa kimya, lakini ukiona kitu mpaka kimemfanya yeye kumpa mshawasha wa kuja kuzungumza on public, basi ujue iko kitu kimemkera kweli kweli. Na kama unavyojua wenyewe wanakuambia unapoingia katika mwezi mtukufu utakuwa na mambo mengi, utakuwa na mambo ya zamani, inabidi kila kitu kiache, uforgive na wewe usamehewe, mradi uingie ukiwa safi kabisa. Kwa kaamua ngoja niteme nyongo hapa, ngoja niteme cheche mapema. Sasa kuingia katika mwezi huu nikiwa na ya moyoni, kumweka mtu moyoni hakutaka. So baada ya hapo tu Alikiba aliendelea maisha mengine, akaendelea kuposti katika issue zima katika msimu huu wa Ramadhani wanakuwa na kombe lao wenyewe Ramadhan Cup. Kwa amekuwa akiwaita wale wafanyabiashara, akiwaita wale watu ambao wanataka kutangaza biashara zao dhidi ya Ramadhani Cup, basi waje. Yani like hakuna kitu ambacho kwa kimetokea before. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ana flash vitu, so when he speak anamaliza hapo hapo, akiingia kwenye masuala mengine anasahau mambo yaliyopita. Especially wenyewe wanakuwa katika mwezi wao huu, wanajua jinsi gani ya kuhandle mwezi huu, so that's why wanaamua kuflash vitu ambavyo havitakiwi kuingia navyo katika mwezi huo wa Ramadhani. Comment zimekuwa nyingi sana, lakini tumeona grupu kubwa la watu likiendelea kumkashifu, kumtukana, kumbeza Master J, jaji wa BSS huyu au producer nguli toka kitambo huko, anazidi kufanya vizuri. So pia Jux naye alikuwa na comment zake kwamba mimi nasema kama Diamond Platnumz kwamba anajifunza lakini kimya kimya. Kwa pia inaonekana pia kuna ushindani hapa, kuna watu ambao wanafuatilia hii kauli ya Master J kwenda kwa Alikiba. That's why unakuta Jux anaendelea kumsupport Diamond Platnumz kwamba huwa anajifunza maneno ya Master J kimya kimya, lakini ukiangalia kama kuna masuala ya utimu fulani hivi. Anyway, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekusogezea time hii hapa. Cha msingi ni wewe kutuachia comment hapo, unaonaje swala hili? Unadhani liko sahihi kwa Alikiba kuja wazi wazi kuzungumza na masuala mengine ambayo kijamii kidogo yapo tunayaona, lakini kwa mtu mzima kama yeye Master J kumuongelea masuala ya upinde au vitu gani? Unajua upinde unatafsiriwa kwa aina nyingine na zamani ambapo tulikuwa tunatafsiri kwamba sio ni kipinga mvua au kitu gani. So mtu mzima kama yule baba mshua na watoto kamzungumzia neno kama hayo. Lakini vile kwa Master J na yeye kauli yake ya kumwambia Kiba ni bana pua, unaionaje? Kwa hiyo tuachie hapo chini kwenye session ya comment, basi sisi tutapitia, lakini usiichie tu kwenye hiyo mada. Kama una lolote lile wewe zungumza hapo chini, basi tuendelee kusomana kihivyo. Nashukuru sana kwa muda wako, mpaka muda mwingine, bye bye.